Bwana Yesu asifiwe sana. Niwekee kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa 8 mpaka wa 9. Kutoka 25 mstari wa 8 mpaka wa 9. Nataka usikilize kwa makini, afu nikuelekeze kwamba kiki tunachokifanya. Anasema nao wanifanye. Hapa ni Mungu alikuwa anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli. Mungu alikuwa anataka kukaa kati yao. Anasema nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na haya yote ni kuoneshayo, mfano wa maskani. Manake mfano wa mbinguni kulivyo, ambako Mungu anakaa. Kwa hiyo naomba usitoe hilo andiko. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba mbinguni pakoje, soma Biblia. Mimi nilishawahi kuwafundisha baadhi yenu hapa, nikawaambia unajua mbinguni kukoje? Mbinguni kuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ukisoma Biblia kwa macho ya rohoni, mbinguni unapajua panafananaje. Umenielewa? Wale ambao niliwahi kuwafundisha kwenda hema ya tatu niliwaonesha. Narudia, ngoja nivue miwani hivi, nafikiri tutaelewana. Sikiliza, naomba nimedhamiria kukufanya uelewe. Kwa natamani na wewe udhamirie kutamani kuelewa. Amen. Hii yani umekesha jamani, kweli ndio ukeshe bila kupata chochote. Sio sawa. Nirudishie mstari wa 8. Anasema nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Simama hapo kwanza. Anasema nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Anachomaanisha ni kwamba Mungu anataka kukaa katikati ya wanadamu, lakini anatamani patakatifu pa mbinguni patengenezwe pia duniani vile vile, kama ambavyo mbinguni pako wamtengenezee mfano wake hapa ili aweze kukaa hapa. Mstari wa 8, mstari wa 9 niwekee. Anasema sawa sawa na haya yote ni kuoneshayo mfano. Sema mfano. Mfano ni mnyambuliko wa neno mfanano. Mfano wa maskani, manake mfano wa nyumba ama mahali. Maskani ni makazi. Neno maskani ni nini? Makazi. Maskani means dwelling place. Manake mfano wa makazi ya Mungu ambayo yeye anakaa, ama maskani. Ukiona neno maskani manake dwelling place, mahali pa kukaa. Kwa anasema mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyonifanyia. Manake anasema mfanano, yani kama unavyoona hivi ndo unitengenezee. Manake huyu aliyeona, aliyetengeneza, alioneshwa mbinguni kulivyo. Mungu akamwambia nitengenezee hivi, nirudishe hewani. Sasa point yangu ya msingi ni hii. Manake kama alisema nitengenezee kwa mfano huu, manake anza kuelewa ya kwamba madhabahu zote, mimi ninakwambia ukweli, madhabahu zote tulizonazo zimetengenezwa kutoka kwenye mfano wa ile hema ya kwanza. Niliwahi kuwaonesha baadhi yenu, nitalirudia hilo somo siku moja. Hema ya kwanza ilitengenezwa jangwani, ndio hiyo walitengeneza kutoka kwa mfano wa mbinguni. Ilikuwa ina maeneo makuu mangapi? Matatu. Outer courtyard, alafu inner courtyard na Holy of Holies. Hema ya nje, patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Ilikuwa ina vipande vingapi? Vitatu. Na hata hii madhabahu, Holy of Holies, patakatifu pa patakatifu, ni kula alikokuwa anakaa kuhani. Familia yangu tunaelewana? Manake uwe na uhakika hata ibada zinavyotakiwa kufanyika zinatakiwa kufanyika mfanano. Ili Mungu aweze kuvutwa na hiyo ibada, anatakiwa kufanyiwa ibada mfanano wa ibada inayofanyika mbinguni. Kuna mahali tunaenda sambamba. Sasa mimi nimekuonesha tu kwamba Mungu anataka mfano wa kile kinachofanyika kule kiko. Ngoja nikwambie, unajua sala ya Bwana inanirahisishia. Sala ya Bwana inasemaje? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, litakalofanyika mbinguni na duniani. Do you understand now? Manake chochote ambacho kinafanyika mbinguni, amka, ukikichukua ukakifanya. Singempigia Yesu makofi Bwana wewe.